Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Za ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wake. Rais wa China Xi ataka kuimarisha jeshi kwenye mkutano wa China. Biden achukua hatua kimkakati kutathmini uhusiano wake na Saudi Arabia. Na Papa ahimiza mabadiliko ya UN baada ya vita Ukraine na COVID-19. Habari kamili. Beijing. Kiongozi wa China Xi Jinping ametoa wito kuharakisha maendeleo ya kijeshi na kutangaza kwamba hatafanyia mabadiliko sera zilizosababisha kudorora kwa uhusiano na Marekani na kuimarisha udhibiti wa chama tawala cha kikomunisti katika masuala ya jamii na uchumi. Kiongozi huyo wa China mwenye ushawishi mkubwa zaidi katika miongo kadhaa amezungumza wakati chama hicho kikianza mkutano mkuu uliokuwa unafuatiliwa kwa ukaribu na makampuni, serikali za mataifa na umma kuona ishara za mwelekeo rasmi. Mkutano huo unakuja katikati mwa anguko la ghafla la uchumi wa taifa hilo ambalo ni la pili kwa ukubwa duniani pamoja na mzozo kati yake na Marekani na majirani zake wa Asia juu ya biashara, teknolojia na masuala ya usalama. Washington. Mshauri wa ikulu ya White House kuhusu usalama wa taifa Jack Sullivan amesema leo kwamba Rais Joe Biden atafuata utaratibu katika kutathmini upya uhusiano wa Marekani na Saudi Arabia na kuongeza mchanganuo yatakuwa ni pamoja na mabadiliko katika msaada wa kiulinzi kwa taifa hilo. Akizungumza na kituo cha utangazaji cha CNN, Sullivan amesema Biden hana mipango ya kukutana na mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman wakati wa mkutano wa viongozi wakuu wa mataifa ya G20 mwezi Novemba na kwamba hakuna mabadiliko yanayotazamiwa kutokea hivi karibuni. Marekani na Saudi Arabia zimeingia katika mzozo hivi karibuni kufuatia uamuzi wa Jumuiya ya Mataifa yanayozalisha mafuta kwa wingi OPEC Plus kukataa kuongeza kiwango cha mafuta yanayochimbwa ikisema ni kwa sababu za kiuchumi. Lakini Marekani imesema Saudi Arabia ilishinikiza uamuzi huo na imeishutumu kwa kula njama na Urusi. Kiev. Maafisa wanaoegemea Kremlin hii leo wameilaumu Ukraine kuhusika na shambulio la roketi lililoipiga ofisi ya meya katika mji muhimu wa Ukraine unaodhibitiwa na wanaotaka kujitenga wakati vita vya Urusi vikikaribia miezi 8. Wakati huo huo, maafisa wa Ukraine wamesema maroketi ya Urusi yalipiga mji wa upande mwingine kutokea kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhzhia na kujeruhi watu 6. Mashambulizi hayo kwa upande zote yamefanyika wakati Urusi imeshindwa kushikilia maeneo iliyoyadhibiti katika muda wa karibu wiki 7 tangu vikosi vya jeshi la Ukraine vilipoanza mashambulizi yake ya kusini. Wiki iliyopita, katika hatua ya kulipa kisasi, Urusi ilianzisha kile ilichoamini kuwa mashambulizi yake makubwa zaidi yaliyoratibiwa ya anga na makombora dhidi ya miundombinu muhimu ya Ukraine tangu kuanza kwa uvamizi wake mwezi Februari. Vatican City. Kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis amesema upo umuhimu mkubwa kwa sasa kufanyia mabadiliko Umoja wa Mataifa na hasa baada ya janga la Uviko 19 na vita nchini Ukraine. Hayo yapo katika muhtasari wa kitabu chake kilichochapishwa hii leo. Kiongozi huyo amesema uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine Februari mwaka huu umedhihirisha haja ya kuhakikisha kuwa muundo wa sasa wa ushirikiano wa kimataifa na hasa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa unapata njia nyepesi na zenye ufanisi za kutatua mizozo. Papa Francis aidha amekosoa suala la kukosekana kwa usawa katika mgawanyo wa chanjo akiufananisha na sheria ya mwenye nguvu kutawala dhidi ya mshikamano. Papa Francis mwenye umri wa miaka 85 ameshauri kufanyika kwa mageuzi hai yanayolenga kuruhusu mashirika ya kimataifa kutambua upya madhumuni yake ya kutumikia wanadamu na kusema taasisi za kimataifa zinapaswa kuwa mlango utakaosababisha makubaliano mapana. Msikilizaji, unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Nairobi.
Mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika amewatolea wito wanaohusika kwenye mzozo wa miaka 2 katika mkoa wa kaskazini mwa Ethiopia, Tigray, kusitisha mara moja uhasama na kukubali kufanya mazungumzo ya ana kwa ana. Mwenyekiti huyo Musa Faki amesema alikuwa anafuatilia ripoti za kuongezeka kwa vurugu mkoani Tigray kwa wasiwasi mkubwa, na kwa mujibu wa taarifa kutoka ofisi yake ametaka usitishaji mapigano usio na masharti yoyote na kurejeshwa kwa huduma za kiutu. Msemaji wa serikali ya Ethiopia Legesse Tulu, msemaji wa jeshi Kanali Getnet Adane, Redwan Hussein na mshauri wa masuala ya usalama wa taifa wa waziri mkuu Abiy Ahmed na msemaji wa Abiy Billene Seyoum hawakupatikana mara moja kuzungumzia kauli hiyo ya mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Serikali ya Ethiopia na washirika wake wamekuwa wakipambana dhidi ya vikosi vya waasi wa Tigray tangu mwishoni mwa mwaka 2020. Vurugu hizo zimesababisha vifo vya maelfu ya raia huku wengine mamilioni wakiachwa bila ya makazi. London. Waziri mpya wa fedha wa Uingereza amesisitiza leo kuwa Waziri Mkuu Liz Truss ameendelea kuidhibiti serikali licha ya kubadili msimamo kuhusu sera zake za kiuchumi wiki chache tu baada ya kuchukua wadhifa huo. Jeremy Hunt ameteuliwa kuongoza wizara ya fedha baada ya Truss kumfuta kazi Kwasi Kwarteng katikati mwa ongezeko la shinikizo la kufuatia sokomoko kwenye masoko ya fedha baada ya kutangazwa kwa bajeti ndogo ya utawala huu mpya. Hunt ambaye ni waziri wa zamani wa mambo ya nje amesema katika mahojiano na shirika la utangazaji la BBC kwamba waziri mkuu anao udhibiti baada ya kuulizwa iwapo yeye anayo madaraka yote katika ofisi ya waziri mkuu mtaa wa Downing. Haikuwa wazi hapo iwapo Truss ambaye wakati wote wa kampeni ya uongozi alipata uungwaji mkono wa wanachama wengi wa Conservative lakini sio wabunge wake, anaweza kushinda njama za kuondolewa madarakani. Na hatimaye Teheran. Moto uliozuka katika gereza la Irani la Evin mjini Teherani usiku wa kuamkia leo umesababisha vifo vya wafungwa wanne na kujeruhi wengine 61. Msikilizaji, na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Maoni.
Hujambo msikilizaji, na karibu katika kipindi kingine cha maoni mbele ya meza ya duara. Kila tarehe 10 mwezi wa Oktoba ulimwengu huadhimisha siku ya afya ya akili duniani. Kwa mwaka wa 2022 kauli mbiu ni fanya afya ya akili na ustawi kwa wote kipaumbele cha kimataifa. Ingawa janga la korona linaendelea kuathiri afya ya akili, uwezo wa kuungana kupitia siku ya afya ya akili duniani unatoa fursa ya kuchochea juhudi za kulinda na kuboresha afya.